Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, winga wa KMC mu Ivory Coast Serge Alain Nogues amekiri kwamba nafasi yake ya kusajili Simba ni kama haipo tena kutokana na ubora ambaye ameweza kuonesha mchezaji aliyesajiliwa na klabu ya soka ya Simba akitokea TP Mazembe ya pale nchini Kongo, au sio mwingine ni Deo Kanda. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Simba walimchukua Deo Kanda kuangalia kiwango chake kama kikiwa kizuri na kama ilivyo sasa ili waweze kubaki naye, lakini kama atashindwa kufanya hivyo na kuonesha kiwango bora, basi ilikuwa wamchukue Alain kutokea waliyempeleka kwa KMC ambapo ndipo yupo mpaka hivi sasa tunapozungumza. Alisema ni wazi kwamba ubora anaoonyesha Kanda unaiweka mbali nafasi yake ya kusajiliwa tena na Simba, na sasa anatafuta nafasi katika timu nyingine. Unajua, malengo yangu ni kucheza mashindano ya kimataifa, ndiyo maana hata Simba walivyonifuata niliwauliza swali la kwanza, wanacheza michuano ya Afrika? Nilipokuja kujua ndio nikaamua kuja nchini, ingawa dili langu liliingia mambo mengine, alieleza winga huyo kutokea KMC. Nikijaribu kuangalia nafasi yangu katika timu ya KMC sioni kama tunaweza kupata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, kwa maana hiyo naweza nikaangalia changamoto mahali pengine hata nje ya Tanzania, kwani hata mkataba wangu mwishoni mwa msimu huu unaweza kumalizika na klabu ya KMC, alisema Alain mwenye mabao mawili katika ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Muda huu napambana kumalizia ligi katika nafasi nzuri za juu, na hata kabla sijafanya uamuzi wowote nitakwenda kuzungumza na kiongozi wa Simba ambaye ndiye aliyenileta hapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kiungo mshambuliaji wa KMC Ivory Coast Serge Alain ambaye ameingia katika tunaweza kusema kukosa bahati kutokana na hichi ambacho kinaweza kuendelea ndani ya usajili wake katika klabu ya soka ya Simba. Kama jinsi ambavyo story ya huyu Serge Alain kutokea pale nchini Ivory Coast inavyofahamika, aliweza kuchukuliwa na klabu ya soka ya Simba na baadhi ya viongozi ambao walitaka aje kuonesha kitu chochote katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini walimpeleka KMC kwa muda na hapo wakamchukua pia Deo Kanda kwa mkopo. Kwa hiyo ilikuwa ni kubeti tunaweza kusema ama kucheza kamari, ni either Serge Alain Nogues aweze kuonesha uwezo wake ndani ya KMC ili awashawishi viongozi waachane na Deo Kanda ambaye pia mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini pia either Deo Kanda awashe moto aoneshe ubora, uongozi uweze kuachana na Serge Alain ambaye yuko kwa mkopo pale KMC. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa betting ambayo viongozi hao wa Simba waliweza kuifanya, na kwa kutizama mpaka hivi sasa, ukitizama hizi data za KMC pamoja na Serge Alain inaonyesha kabisa ni wazi kwamba hajakuwa kwenye nafasi nzuri kabisa akiwa na KMC, akifunga mabao mawili mpaka hivi sasa kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ukitizama kwa upande wa Deo Kanda, amekuwa ni mchezaji ambaye ana influence kubwa sana ndani ya Simba, akiweza kufunga idadi ya mabao 7 mpaka hivi sasa na akiwa amecheza michezo 12 pekee. Lakini unaweza kuona aina ya mchezaji ambaye ni yuko ameweza kutoa asisti 4 mpaka hivi sasa katika kikosi cha Simba, japo hapa katikati alikumbwa na majeraha kwa kutokana na kupata majeraha kwenye mchezo ule wa watani wa jadi, lakini baadaye alivyorejea ameanza tena kuonesha uwezo kwenye mchezo wa Azam FC akafunga, kwenye mchezo wa Yanga alicheza vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani ambaye Simba wapo kwenye michakato ya kumuongeza mkataba ili aendelee kusalia katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu mkataba wake na Mazembe ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na pia mkataba wake wa mkopo na Simba ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo mazungumzo yameshafanyika na Deo Kanda na inasemekana tayari kandarasi ya miaka 2.5 ameshaisaini ndani ya Simba na tutaendelea kumshuhudia kwenye misimu kadhaa inayokuja. Kwa hiyo Taarifa kidogo ni nzuri kwa wanasimba na Deo Kanda mwenyewe kwa kupata nafasi ya kuongeza mkataba na kuendelea kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini taarifa sio nzuri kwa upande wa Serge Alain Nogues kutoka pale nchini Ivory Coast ambaye anatumika katika kikosi cha KMC kwa mkopo akitokea kwenye kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Hajasajiliwa Simba mazima, lakini alichukuliwa na viongozi wa Simba wakamleta hapa nchini Tanzania, kisha wakampeleka KMC kwa mkopo ili watizame uwezo wake na kitu gani ambacho ataweza kukionesha katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kama angefanikiwa kuonesha uwezo mkubwa, basi huenda tungeshuhudia mwishoni mwa msimu akiletwa katika kikosi cha Simba, lakini kwa performance mwenyewe na yeye mwenyewe alivyomuona Deo Kanda ameweka wazi tu kwamba haoni tena nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba, labda aende kumfuata yule kiongozi ambaye aliweza kumleta hapa nchini Tanzania na azungumze naye kuhusiana na masuala haya, lakini otherwise yuko tayari kwa ajili ya kutafuta changamoto nyingine nje ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, kwa sababu lengo lake yeye ameweka wazi kwamba anatamani kutumikia michuano ya kimataifa, yani CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Kwa hiyo timu ambayo anaicheza kwa sasa KMC imeonekana haimpi nafasi ama haina nafasi ya yeye kushiriki michuano hiyo ya kimataifa, kwa sababu msimu uliopita KMC ilipata nafasi mara baada ya Tanzania kupeleka nafasi 4 katika ile michuano ya kimataifa, timu mbili ambazo ni Yanga na KMC zikienda Yanga na Azam, KMC pamoja na Azam FC ziliweza kwenda kwenye michuano ya shirikisho, lakini Simba na Yanga waliweza kwenda kwenye michuano ya Champions League. Kwa hiyo msimu huu timu ambazo zitaenda ni mbili tu, ambayo ni atakuwa bingwa wa ligi kuu, lakini pia yule bingwa wa michuano ya Azarsports Federation Cup. Kwa hiyo haoni nafasi ya KMC katika kushiriki ligi kuu, michuano hiyo ya kimataifa, lakini pia haoni nafasi chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck kama anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndoto yake inaweza ikawa inaelea mpaka hivi sasa na pengine asijue la kufanya, lakini anaweza akatafuta timu nyingine ambayo inashiriki michuano ya kimataifa kutokea nje ya Tanzania, na hapo anaweza kuwa ameweza kuendeleza career yake. Kwa hiyo so far ndio taarifa ambayo imeweza kuvuma na nimeweza kukusogezea muda na wakati kama huu kuhusiana na taarifa hizi na tetesi za usajili ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na Deo Kanda, lakini pia Ivory Coast huyo ambaye yuko KMC Serge Alain Nogues ambaye yeye aliweza kuletwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukitizama changamoto ambayo amekutana nayo ni kwamba aliletwa na viongozi, baadhi ya kiongozi mmoja kama jinsi ambavyo aliweza kumtaja, ni kiongozi mmoja tu wa Simba ndiye ambaye amemleta hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, pengine ingefuatwa mifumo sahihi ya usajili asingekuwa kwenye changamoto ambayo anakutana nayo huyo Nogues kutokea pale katika klabu ya soka ya KMC. Lakini anatakiwa ajifunze ni jinsi gani ambavyo anaweza kuwa katika situation mbalimbali, hasa kwenye ule uongozi wake na usajili kwa ujumla, kwa sababu angekuwa pengine ameingia hata mkataba wa awali na Simba, basi angekuwa kwenye nafasi nzuri pengine ya kulipwa lile dao la kuvunja mkataba, ama angekuwa kwenye nafasi nzuri ya Simba kumtafutia timu nyingine ambayo anaweza kuitumikia, kama jinsi ambavyo Simba walifanya kwa Marcel Kaheza ambaye alitafutiwa timu pale nchini Kenya akacheza yote hiyo kwa sababu alikuwa bado na mkataba na Simba, na mpaka hivi sasa bado ana mkataba na Simba, akapelekwa Polisi Tanzania na ameonyesha uwezo mzuri, na kuna baadhi ya timu tayari zimeanza kuwania saini ya Marcel Kaheza. Kwa hiyo the same kwa huyu bwana Nogues ambaye anatokea pale nchini Ivory Coast, pengine angekuwa na mkataba angalau mkataba wa awali na Simba, basi pengine Simba wangemtafutia timu ambayo wangemtafutia timu aweze kwenda kucheza ili aweze kuboresha uwezo wake, na pengine baada ya kuonesha uwezo wake kwenye ile timu angepata nafasi either ya kurudi Simba ama either ya kupatiwa timu nyingine ambayo ingeweza kutimiza ndoto zake katika career ya kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo so far pengine atajifunza kutokana na hili, lakini pia Deo Kanda anaonekana kuonesha kiwango kizuri na kumnyima nafasi huyu Ivory Coast. Ndio changamoto ambazo zinakuwemo katika timu. Ukiwa katika timu kubwa inabidi uoneshe uwezo mkubwa ili uweze kuwanyima namba wenzako ambao wanatarajia kupigania namba sehemu moja. Kwa hiyo usajili ambao Simba wanatajwa kuufanya msimu unaokuja Pengine unaweza pia ukawa ni wa changamoto kubwa, na ndio maana huyo mchezaji wa KMC ameona nafasi yake itakuwepo, akisikia tetesi za kina Okwi kurudi, akisikia tetesi za kina Justin Shonga, akisikia tetesi nyingine nyingi ambazo zinahusisha Simba, basi anaona yeye bahati yake haitakuwepo ndani ya Simba hasa kwa msimu unaokuja. Hiyo ndio changamoto pekee ambayo mimi naiona kwa Muivory Coast huyo Nugez ambaye yuko KMC. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na hili swala la usajili wa Deo Kanda pamoja na Nugez ambaye anaitumikia KMC kwa mkopo. Unahisi ni sahihi kwa Simba kuweza kumleta mchezaji na kumpeleka KMC na kipindi hichi ambacho anaonekana amekosa nafasi, hajaonyesha kiwango kizuri KMC? Unadhani Simba wamrudishe ama waachane naye tu? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.